Umoja wa Mataifa umezindua hatua za kuimarisha usalama barabarani wenye dhamira kupunguza vifo na majeruhi wa ajali za barabarani kwa 50% kwa kipindi cha miaka 9 ijayo, ikiwa ni matokeo ya juhudi zinazofanywa na Umoja wa Mataifa kutoa suluhisho la usalama barabarani, tatizo linaloathiri afya na maendeleo ya jamii duniani kote. AUGUSTUS Fungo ni balozi kutoka taasisi mabalozi wa usalama barabarani ijulikanayo kama RSA Tanzania, anaelezea zaidi mpango huo.
Huu mpango au hatua za makusudi za kuimarisha usalama barabarani kwa miaka 10 kutoka mwaka 2021 mpaka 2030 ni mpango wa Umoja wa Mataifa ambao umezinduliwa kwa lengo kubwa la kupunguza ajali za barabarani duniani kwa 50% kwa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo basi, kwa kuwa mpango wa kwanza ulianza mwaka 2011 mpaka mwaka 2020, na mpango ule nao ulikuwa na malengo ya kupunguza ajali kwa 50% kwa kipindi hicho, Umoja wa Mataifa pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni na wadau wengine waliona kwamba malengo yale hayakuwa yametimizwa ipasavyo.
Watu takriban milioni 1.3 wanafariki kwa ajali kila mwaka na wengine zaidi ya milioni 50 kujeruhiwa, ambapo ajali zinatajwa kuwa chanzo namba moja cha vifo vya watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 5 hadi 29. Fungo anaendelea kufafanua faida ambazo mtumiaji wa barabara atazipata katika utekelezaji wa mpango huu.
Muongo wa hatua za kivitendo za kupunguza ajali za barabarani, mwananchi wa kawaida aelewe kwamba ukitekelezwa, nchi ikiupokea huo mpango wa Umoja wa Mataifa na ikaweka nia ya dhati, dhamira, wanaita commitment kwa Kiingereza, na ikawajibika kuutekeleza, ina maana mwananchi wa kawaida anapotembea barabarani atakuwa salama. Atakuwa salama kivipi? Kwa sababu barabara zitajengwa kwa kumfikiria na yeye, sio kufikiria magari tu, kwa maana ya kwamba kwanza kutakuwa na njia za watembea kwa miguu, wanaita zile lane pembeni mwa barabara, ambazo zitakuwa salama, hata gari ikikwepa labda ikafeli haiwezi kuwafikia kiurahisi. Kutakuwa na njia za waendesha pikipiki, lakini akiwa ndani ya gari, basi lile gari hata kama litapata ajali, basi atakuwa yeye labda uwezekano wa yeye kufa au kujeruhiwa unapungua sana, kwa sababu magari yatakuwa na mikanda, lakini vile vile gari litakuwa lina teknolojia au mifumo ambayo inafanya lile gari likipata ajali basi kusiwe na majeruhi wengi kwa maana moja au nyingine. Kwa hiyo huu mpango una faida kwa mwananchi wa kawaida katika namna hiyo, lakini kwa mfano kwa wanapopanda pikipiki wahakikishe kwamba kuna helmet. Kwa mfano wanapokuwa katika vyombo kama vile baiskeli wawe na jaketi ya ngavu. Kwa hiyo faida ya huu mpango ni kwanza ni kiafya, kwa sababu kwanza kutakuwa na mitaa ambayo watu watatembea kwa miguu na watakuwa hawana hofu kwamba bodaboda atanipitia au gari litapita sehemu hii. Kwa hiyo kuna faida kubwa katika kutekeleza huu mpango kiafya na kiuchumi, kwa sababu mwananchi analipa kodi, mwananchi anazalisha, serikali inapata hela, lakini 3% ya hela zinazokusanywa na serikali zinatumika kuwahudumia majeruhi wa ajali.
Aidha, balozi huyo wa usalama barabarani ametoa wito kwa serikali kuhusu mpango huo.
Wetu sasa au wito wetu wangu mimi kama mdau wa usalama barabarani ni serikali sasa na wadau wengine kuupokea huu mpango Decade of Action ambao umepitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lakini pia serikali sasa ili kuonyesha utekelezaji iwe tayari sasa kupokea mpango kwa kuandaa mpango wa ndani wa utekelezaji, kwa sababu ule ni wa kidunia. Sasa sisi tuwe na mpango wetu ambao unahusisha wadau wote. Sasa ndio maana sisi kama NGOs tunashawishi kwamba kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani tukabidhi ule mpango kwa serikali, na serikali ikiuona iweze kuufanyia kazi, na hatimaye tuwe na mpango wa ndani wa kitaifa wa utekelezaji, ili baada ya miaka 5 tuweze kufanyia tathmini tumefika wapi na tumeshindwa wapi.
Imeandaliwa na Adam Luta na kusomwa nami Deborah Senyagwa kutoka Daily News Digital.